Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa kwenye KTN Leo. Mgogoro wa uongozi umeibuka tena katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Utata sasa ukikumba uteuzi wa manaibu watatu wa Chancellor. Halmashauri ya chuo hicho imetofautiana vikali na waziri wa elimu Amina Mohamed kuhusu uteuzi huo. Halmashauri hiyo imemlaumu Amina kwa kukosa kuteua majina yaliyopendekezwa na badala yake kwa kuwateua watu watatu ambao hawajahitimu. Kama anavyoripoti hivi sasa mwanahabari Francis Ontomwa. Mgogoro huu mtazamaji, sasa umeelekezwa katika afisi ya mkuu wa sheria ili kupata utatuzi.
Katika kipindi cha wiki kadhaa sasa, msukosuko umekumba chuo kikuu kikubwa zaidi nchini Kenya, Chuo Kikuu cha Nairobi, na ni utata unaohusiana na nafasi za uongozi. Waziri wa Elimu Amina Mohamed akijipata pabaya na halmashauri ya chuo hiki. Amina anatuhumiwa kuteua manaibu wa chansela watatu kinyume na wale waliopendekezwa na halmashauri hiyo. Halmashauri hiyo ilikuwa imependekeza Profesa Isaac Mbeche aliyepata alama za juu zaidi ikiwa ni asilimia 82.9 kwenye mchujo kuchukua nafasi ya naibu chansela idara ya fedha na mipango. Lakini Amina badala yake akamchagua Profesa Mohamud Jama anayesemekana kupata asilimia 66.8. Kwa kipindi cha zaidi ya miaka miwili, Profesa Mbeche amekuwa kaimu naibu chansela wa fedha na mipango. Katika uteuzi mwingine, halmashauri ya chuo hicho chini ya Profesa Julio Ojiambo ilipendekeza Profesa Stephen Kiama kama naibu chansela idara ya wafanyikazi akipata asilimia 78.7 katika mchujo. Badala yake Waziri Amina akamvisha kofia Profesa William Ogara aliyekuwa watatu katika mchujo na asilimia 62. Profesa Madara Ogot naye akapendekezwa na halmashauri hiyo kuchukua nafasi ya naibu chansela idara ya utafiti akipata asilimia 76. Badala yake Amina akamchagua Profesa Lydia Njenga aliyepata asilimia 63.1. KTN News ilizungumza kwa simu na maafisa katika idara ya elimu pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya chuo kikuu cha Nairobi Profesa Julio Ojiambo, na wote wakakataa kuzungumzia utata huu.